Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha tena ya kuweza kukaribisha katika wiki hii ambayo ni wiki ambayo Mungu ameifanya tarehe 1 mwezi wa 3 2021. Ni kwa neema tu, hatujatumia ujanja wowote ili tuweze kumaliza mwezi salama na kuanza mwezi huu. Na siku ya leo ni siku ya shukurani na tena na siku ya kumkabidhi mwezi huu wa tatu autawale, atusimamie, atuwezeshe mahala ambapo tumekwama katika mwezi wa pili, atuinue tena, atuinue, atusaidie, atuponye, aingilie mahitaji yetu, aingilie shida zetu. Kabla ya kuanza, ndugu zangu watoto wa Mungu, nachukua kwanza nafasi ya kuweza kuwashukuru wale wanaozidi kuniombea, wanaozidi kutuombea na kumwombea tena mtumishi Jessica Joseph anaonisaidia na wale wengine ambao wangali katika maandalizi. Mtoto wa Mungu, Mwenyezi Mungu akubariki. Tunahitaji maombi yako zaidi. Nawashukuru sana ndugu zangu wa kiroho mnaozidi kuniombea. Haiwezekane huduma hii bila maombi. Paulo ni waliyosema kwamba ninawaomba nanyi mzidi kuniombea ili ninapofungua kinywa changu ninene kama vile Mungu anaokuwa amekusudia ninene. Asante sana watoto wa Mungu mnaojitoa, mnaojinyima, mnaoenda mlimani, mnaomaliza masiku bila kula na kunywa, mkiombea huduma hii iendelee. Ni kweli huduma haiwezi kaendelea bila maombi yenu. Huduma hii inahitaji maombi. Ninasema asante sana. Mungu awatie nguvu tena, Mungu awajalie afya, Mungu awajalie amani, Mungu awawezeshe tena na muzidi kuniombea. Basi mtakapozidi kutuombea, na ndipo Mungu atazidi kuinua huduma hii na mafanikio katikati ya watoto wa Mungu, ili utukufu na heshima vizidi kumrudilia yeye aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi kabla ya kuanza, tunaenda kuomba kibali. Mungu atawale, atume Roho Mtakatifu, atusafishe, atusogeze mbele ya kiti chake cha enzi katika hii tarehe 1 ya mwezi wa 3. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, hilo ndilo jina lako. Katika jina la mwanako Yesu Kristo tunakuja mbele zako tena tukiomba kibali. Tunasema asante kwa ulinzi wako wa mwezi wa pili, umetulinda na tunaamini kwamba na mwezi huu ambao tunauanza utatulinda, au tunakaribia kuanza kulingana watoto wako walio katika mataifa tofauti. Utawalinda, utatulinda sisi wote. Basi Baba, tunashukuru kwa yale uliyotutendea, yale ambayo utakapotutendea tena katika mwezi huyu wa tatu. Kabla ya kuendelea siku ya leo, tunakuomba, tunakuja mbele zako, tunajinyenyekesha. Mimi kwa ubinafsi nasema nioshe, nitakase, fua moyo wangu ili niweze kufanana na wewe Yesu. Nitakase mahala ambapo nimeenda kinyume na sheria yako, mahala ambapo nimetazama aliyo machafu katika ulimwenguni huu. Unasema ulimwenguni umechafuka, ulimwenguni umekuwa giza. Basi unioshe, nitakase. Unasema tunapokanyaga tu kwa ardhi hii tunatenda dhambi. Naitamani damu yako, matone ya damu yako. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa kuniosha na kunitakasa.
Nikubalie nikuletee basi watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti, wanaojinyenyekesha mbele ya kiti cha msalaba, wanaoomba waoshe na watagase. Basi wahurumie, watagase, wasafishe, fua mioyo yao. Sisi wote ukatukanyaga, utufinyange, ututakase kwa damu yako ya thamani. Mioyo yetu iweze kufanana na mioyo yako na moyo wako Bwana Yesu. Asante kwa kutuosha na kututakasa. Basi ninakuomba nijaze Roho Mtakatifu. Mimi ni mikono tupu bila Roho wako, e Mungu. Naomba katika jina la mwanako Yesu Kristo, chukua nafasi yangu, mimi nikuwe chombo. Roho Mtakatifu ukatimize kazi yako, huduma yako. Endesha huduma ya leo, endesha huduma hii, endesha mwezi huu kama vile unavyotaka. Roho wa Mungu, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, uwe ndani yangu, ukae ndani yangu. Asante e Mungu. Basi naamini kwamba utazidi kuwa pamoja nasi, utakuwa pamoja nami katika neno lako kwa ajili ya ushuhuda wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina, amina. Karibuni mtoto wa Mungu. Naamini kwamba asubuhi mtumishi wa Mungu Jessica, kwa wale walio kwenye grupe, alizungumzia, aliturarikia tena kupenda kusoma neno la Mungu. Tupende kuwa kulitamani kulisoma neno la Mungu. Alizungumza mambo mengi sana. Alisema kwamba neno la Kristo au neno la Mungu na ikakae ndani yetu, ikakae ndani ya mioyo yetu, sio neno tu, na nguvu zake zote. Aliitia watu kusoma neno la Mungu. Unaweza kusoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari yule wa 16. Unaweza kuona maana ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni nguvu yetu. Neno la Mungu ndiyo kiongozi. Bila kusoma neno la Mungu hatuweze kujua siri ya Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi na mimi katika siku ya leo ambao ni tarehe 1 ya mwezi wa 3, ninapenda tusome neno ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ametutendea mwezi uliopita, na baadaye tutaenda kuomba. Tutatafakari neno na baadaye tutaombea, tutamshukuru Mungu na kwenda kuombea mwezi wa 3. Karibuni katika neno la Mungu toka katika Zaburi ya 116. Nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema shukrani kwa kuokolewa kifoni. Nampenda Mwenyezi Mungu kwa maana anisikia, maana amesikia kilio cha ombi langu. Yeye ametegea sikio, hivyo nitamuomba muda wote niishio. Hatari ya kifo ilinizunguka, vitisho vya kaburi vilinivamia. Nilijawa na mahangaiko na machozi. Kisha nikamulilia Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, tafadhali unisalimishe. Mwenyezi Mungu amejaa wema na uaminifu. Mungu wetu ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu huwalinda wanyofu. Alipokuwa nimekandamizwa, Aliniokoa. Uwe na utulivu mkuu, e nafsi yangu, maana Mwenyezi Mungu amenitendea mema. Ameniokoa kifoni na kufuta machozi yangu, akanilinda nisije nikaanguka. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika tafakari ya neno hili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwema. Tutamshukuru kwa yale yote anayotutendea. Kwa nini tunaitwa kumshukuru Mwenyezi Mungu? Au tumshukuru kwa mambo gani? Inatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametutendea, tunayoyafahamu na tusiyoyafahamu. Tumusifu Yesu Kristo kwa kupumua, ni kwa neema tu. Lakini na tumshukuru tena na kwa yale ambayo hakwenda kama vile tulitegemea katika mwezi huu, mwezi ambao umemalizika wa pili, aweze kutimilika. Kuna mambo hajakamilika au hakutimilika kama vile ulivyokuwa unaomba. Tumusifu Yesu Kristo. Mara nyingi wengi wanashindwa au wengi wanaanguka kiroho, wengi wanamuacha Mwenyezi Mungu wakiona kama ameomba hawajajibiwa, wakiendelea kuomba akichukua hata mafungo. Kwa mfano, inawezekana ulikuwa unaombea mtu, ndugu yako au rafiki yako au jirani yako aliyokuwa ni mgonjwa, lakini Mungu amempenda zaidi akamchukua. Kwa sababu hujajua na kutafakari, umekatika tamaa, umeanza kukatika tamaa, umepungukiwa na nguvu, unaanza kunungunika, unaanza kujidoga na kusema, Mungu, mbona nimeomba, mbona nimefunga, mbona wameniombea, lakini kwa nini umemchukua mtu huyu? Kwa nini umemchukua mtu huyu? Nataka leo nikwambie mtoto wa Mungu, ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mungu kubakia kuwa Mungu. Usisubuti na siku moja ukatamke vibaya mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio aliyo na uwezo na mamlaka yote. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tunajua upendo wake, tunajua Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza uponya, Mungu anaweza hata kufufua, Mungu anaweza hata mtu akuwe namna gani kumsimamisha, hata kuwe mlemavu. Mungu ana uwezo wote. Lakini tujue kwamba, naamini kwamba Mungu anatenda yale ambayo anataka kuyatenda. Katika Zaburi ya 135 mstari yule wa 5 hadi wa 6 ndipo ameandikwa kwamba Mungu afanyalo analolitaka au afanya chochote anachokitaka mbinguni, duniani, baharini na katika vilindini. Yeye ana uwezo wa kutenda jambo lolote analolitaka. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana nakwambia mtoto wa Mungu, usije ukasema vibaya. Na ndio maana ninakwambia mtoto wa Mungu, usije ukasema vibaya, usije ukanungunika mbele za Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, matendo yake ni mema. Yeye anatusaidia. Tutafakari mara ngapi ametukomboa. Tutafakari mara ngapi ametuepusha na ajali. Tutafakari mara ngapi ametuepusha na kifo. Tutafakari mara ngapi ametusaidia tulipokosa chakula. Tutafakari yale aliyotutendea, tuweze tukamrudishie shukurani Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Tumesikia neno la Mungu linasema kwamba napenda Mwenyezi Mungu kwa maana ananisikia. Mara ngapi umemuomba Mwenyezi Mungu akakusikia? Mara ngapi umemuomba msaada akakusaidia? Lakini ni mara ngapi unaomrudisha shukurani? Wiki iliyopita nilisema kwamba ni bora ukateseke kuliko unatenda mema, lakini leo nasema ni mara ngapi umemrudishia shukurani kwa yale ambayo amekutendea? Mara ngapi umetoa shukurani kwa kazi aliyokabidhi? Wengi ni waambie walio katika nchi tofauti, walio Australia, walio Amerika, Kanada, Switzerland, walio mahali hapo Norway, walio Norway au walio huko South Africa na katika nchi zingine, France, Italia, Germany, Belgike na katika maeneo mengine. Kuna mambo ulimwahidia Mwenyezi Mungu kipindi uliposema, Mungu ukinifikisha mahali pale, ukinifikisha katika nchi hiyo, nitasaidia watoto wa yatima, nitajitoa kwa wajane, nitajitoa kwa maskini. Lakini ulipofika na umesahau neno uliyotamka mbele ya Mwenyezi Mungu. Haro, haleluya. Umesahau kaka neno uliyotamka mbele ya Mwenyezi Mungu. Umesahau baba neno uliyotamka mbele ya Mwenyezi Mungu. Umesahau binti neno uliyotamka mbele ya Mwenyezi Mungu. Umesahau mama neno uliyotamka mbele ya Mwenyezi Mungu. Unafikiri kwamba Mungu amesahau? Umefikiri kwamba Mungu amesahau maneno, matamko yako? Matamko kutoka katika kinywa cha binadamu kujiletea mwenyewe lahana au kubariki. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, nataka nikuitie nikwambie kwamba rudia kufikiria ulichomwahidia Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ambao tunakwenda mbele za Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda. Ni wangapi ambao hawakuweza kuiona tarehe 1? Mimi nilikuwa na wazidi, wewe ulikuwa na wazidi baba, wewe ulikuwa na wazidi mama, wewe ulikuwa na wazidi kijana, binti, wewe. Hatukuwa tunawazidi. Naomba utambue kwamba ni kwa neema tu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu unavyonisikiliza. Na ndio maana tusisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru kwa afya. Wengi wako katika koma, wengi wako hospitalini, wengi wako napumulia katika mipira, lakini wewe haujaenda hapo, lakini unashindwa kusema asante, hata kwa matamko na kwa matendo, na kwa matendo. Nilikuwa nazungumza kusema kwamba waliokwenda nje walisema waliahidi, kila ambacho uliahidia Mwenyezi Mungu haujakitimiza, ujue kwamba ni deni kwa Mungu. Umeweka deni kwa Mungu, umejiletea rahani mwenyewe. Tumusifu Yesu Kristo. Tazama, tuko katika siku 40, siku 40 ya kutafakari rehema ya Mwenyezi Mungu, ya kutafakari upendo wa Mwenyezi Mungu. Na huku unaonesha upendo namna gani katika wajirani wako. Tazama wajirani wako, tazama mahali pale ulipo. Tumusifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema mstari wa 2, yeye amenitegea sikio, hivyo nitamumuomba muda wote nilishayo. Mara ngapi umejitenga na Mwenyezi Mungu? Alikusaidia. Mara ngapi amekuokoa? Mara ngapi amekusaidia mahali pale kunamwita? Lakini ulipopatwa na majaribu, ulipopatwa na shida, ukaanza kujitenga naye, ukajitenga naye, ukafikiri kwamba yule Mungu aliyekusaidia si ndiyo. Yeye habadilike. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyowasaidia wana wa Israeli, Mungu aliyowavukisha wana wa Israeli Bahari Nyekundu, ambapo wana wa Misri, majeshi ya Misri alikuwa amekaribia, alikuwa anawasogelea, lakini Mungu mwenye nguvu akafungua bahari kwa mkono wenye nguvu kupitia mtumishi wako Mose, kupitia mtumishi wake Musa.
na bahari kafunguka. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu? Usifikirie kwamba hujajibiwa. Umeomba muda mrefu hujajibiwa. Inawezekana wewe ni mgonjwa. Inawezekana wewe unahitaji kuolewa. Inahitaji wewe unahitaji kazi. Inawezekana wewe umefukuzwa kazini, haujapata kazi nyingine. Inawezekana kodi ya nyumba umeshindwa jinsi ya kulipa kodi ya nyumba. Inawezekana hata umekosa pesa ya kujitibisha, lakini haujachelewa. Mungu wetu yupo tena, anakuomba kuwa na utulivu na tegemeo. Ndugu zangu, watoto wa Mungu, tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nalala na kuamuka usingizi kwa amani ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu. Soma maandiko. Tukisoma Zaburi ya sura ya 4 mstari wa 8, tunalala na kusinzia, tunaona tunaamuka, tunaona unakucha, hakuna chochote tumetoa, ni kwa neema tu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Kwa nini tusimshukuru? Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, ninakurarikia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata hujafanikiwa, hata hujapata hiyo kazi ukunaombea, lakini umtegemee Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu. Umsubirie Mwenyezi Mungu bila manunguniko, bila kujidoga. Ukajue kwamba Mungu ameweka wakati wako wa kujibu, kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Mungu anaenda na utaratibu. Kuna siku amekuwekea, lakini jua kwamba yeye ambao ninalala ninaamuka, hakuna jambo lolote nimetoa. Nimetoa fedha. Unaweza kutoa fedha usiweze kuishi. Kuna wengi wanatumia uwezo wao ambao wamepata, wanatumia fedha, wanaenda kujitibisha na katika nchi zingine, wanaenda kwenye mahospital ya bei, lakini kashindikana. Nimetoa nini niweze kuishi? Nimetoa nini niweze kumaliza mwezi? Nimetoa nini nifike tarehe 1? Nimetoa nini nifike saa hii? Hakuna chochote nimetoa, lakini ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini tunashindwa kusaidia, tunashindwa kuwaonea huruma wenzetu walio katika mateso, tunashinda kuona huruma kwa ajili ya watoto wa yatima, wajane. Ndugu zangu, tusaidiane, tusaidiane, tufarijiane. Huo ndio upendo ya Kristo anaohitaji, kwa kumrudishia shukurani kwa yale aliyotutendea. Mshukuru kwa vile alivyoukabidha. Ameukabidha vingi na mshukuru kwa wingi. Mshukuru katika vile vidogo ameukabidha. Mshukuru kwa pumuzi. Nani anaoweka? Nilisema katika ile Zaburi ya 135 mstari wa 5 hadi 6. Mwenyezi Mungu kufanya chochote atakacho mbinguni, duniani na chini ya dunia na baharini. Ni Mwenyezi Mungu anaweza kufanya jambo lolote analotaka. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Unasema miaka imeenda sijapata mtoto, miaka imeenda sijaolewa, miaka imeenda sijapata kazi. Unaona kwamba maisha ulimwenguni umeangukia wewe. Mtoto wa Mungu nakutuma siku ya leo, anza kumshukuru Mwenyezi Mungu, anza kumshukuru Mwenyezi Mungu na utaona milango ikifunguka. Na jambo lingine inayoweza kutukwamisha, mara nyingi Mungu ametutendea mambo mengi zaidi, lakini tunashindwa kumshukuru, tunashindwa kumshuhudia. Mara ngapi umemshuhudia makuu na maajabu amekutendea? Umeona ni kidogo, lakini hamshuhudie. Unaogopa kumshuhudia, Ibilisi anakuzuia kumshuhudia. Lakini leo ninakutuma baba, ninakutuma mama, ninakutuma binti, ninakutuma kijana, mshukuru Mwenyezi Mungu, mshuhudie kwa makuu na maajabu aliyokutendea, ili na Ibilisi aone kwamba aliye na Ibilisi atakapiga kelele na wamalaika wake walie, lakini utukufu mrudilie Mwenyezi Mungu, lakini utukufu mrudilie Mwenyezi Mungu aliyo hai. Unavyomshuhudia Mwenyezi Mungu, shetani analia, Shetani analia, na ndio maana tunaitiwa kumshuhudia Mwenyezi Mungu. Mshuhudie kwa makuu na majabu. Kama amekuepusha na ajali, mshuhudie na wengine wajue kama natenda. Kama amekuponya, mshuhudie. Mahali ulipo mshuhudie, usiogope. Leo ulikuwa mgonjwa, lakini umeomba au umeomba msaada, umeombewa, umepona, lakini unanyamaza kimya. Mshuhudie. Ushuhuda unavunja nguvu za ule mwovu shetani. Ushuhuda unainua watu wengine. Kwa nini tunanyamaza kumshuhudia makuu na maajabu anayotutendea Kristo? Kwa nini? Maandiko yanasema kwamba anionea haya mbele ya binadamu, nami nitamuonea haya mbele ya malaika wa Baba. Tumusifu Yesu Kristo. Tunaitwa kumshukuru ndugu zangu. Huyu ni siku ambayo ameifanya Mwenyezi Mungu. Hii ndio siku ambayo Mungu ametukabidhi tuweze kushangilia, tuweze kufurahia. Zaburi hii ya 118 mstari wa 28 mstari wa 24 ndipo anasema kwamba hii ndiyo siku aliyoifanya Mwenyezi Mungu, tushangilie na furahi, tushangilie na tufurahi. Hii tarehe 1 tukiwa na matumaini. Hii ndio mwezi wangu. Sema, huyu ni mwezi wangu wa kufunguliwa milango, huyu ni mwezi wa baraka, huyu ni mwezi wa kupona, huyu ni mwezi wa kufunguka kiroho, huyu ni mwezi wa kuweka hatua nyingine kiroho. Tumusifu Yesu Kristo. Unaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo bado hujayaona, kama vile vile tunavyomshukuru kwa yale ambayo anatutendea hatuyafahamu, na ndio zaidi. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, kama ukishindwa basi kumshukuru kwa yale aliyokutendea au kwa yale uliyoyaona, usiangalie kwa sababu kuna matatizo, shida, lakini rudia nyuma uangalie. Ninajua kuna mtu anabakia kwenye shida na matatizo kila wakati. Kuna wakati umepita katika Mungu amekusaidia, na ukumbuke na lile aliyokusaidia ukamrudishie shukurani. Kumbuka, au ukishindwa na hiyo, kwenda kwenye hatua nyingine, tutazama aliyoyatendea watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu au wale waliomtumaini. Angalia wana wa Israeli aliyowavukisha bahari nyekundu. Tazama Paulo, tazama Petro alipomtoa gerezani. Tazama Danieli alipomtoa ndani ya tundu ya simba. Tazama Yona aliombea ndani ya samaki, lakini Mungu akasikia kilio chake na akamtoa ndani ya samaki. Tumusifu Yesu Kristo. Utapata kitu cha kusema siweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Utapata neno ya kusema siweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kweli inawezekana uko katika shida, uliko katika tabu, una matatizo, ni mgonjwa au shida zingine, lakini nakupa matumaini. Ukiendelea kumtumaini Mwenyezi Mungu, ukiendelea kusimama imara, Mungu atakujibu. Hiyo sio mwisho wa maisha yako. Hiyo sio mwisho wa maisha yako. Maandiko yanasema tutabakia katika majaribu, lakini tunapaswa kusimama, tunapaswa kubakia tumesimama. Heri mtu anaobakia mkamilifu, heri mtu anaobakia mkamilifu katika majaribu. Unabakia mkamilifu, awe ni mmoja wa kuanza kunungunika. Tumusifu Yesu Kristo. Unaanza kumnungukia Mwenyezi Mungu. Mungu kubakia Mungu, Mungu kubakia Mungu, hata asikujibu kama vile unavyotaka, kama hajakujibu kama vile vile kuna hitaji, ujue kwamba Mungu habadiliki kubakia Mungu. Endelea kumpa heshima, lakini anaomtegemea hatamhaibisha. Ni kweli utapata majaribu, utapata shida na matatizo, na tukumbuke maandiko yanasema waziwazi katika Yohani sura ya 16 mstari wa 33. Yesu anasema, nimewaambia hayo ili mjue mtambue Duniani mtapata taabu, mtapata majaribio, lakini jipe moyo, nimeshinda ulimwenguni. Ameshinda shida yako, ameshinda magonjwa yako, ameshinda tabu yako. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini una hofu? Kwa nini una hofu? Kwa sababu umeandikiwa kwamba utaweza kupona, kwa sababu umeambiwa we magonjwa yako haonekane na unasikia maumivu. Lakini leo nakutuma baba, ninakutuma mama, ninakutuma binti, kijana, mutegemee Mwenyezi Mungu. Mahala ambapo wadakta wameshindwa, mahala ambapo binadamu ameshindwa, na ndipo Mungu anaonekana ili utukufu mrudilie. Haleluya! Wamekwambia utaweza kujifungua salama, wamekwambia mtoto amepinga ndani ya tumbo lako, lakini mtegemee leo, nakwambia mtegemee Mwenyezi Mungu. Unaombwa kusimama katika imani tu, Mungu atakutendea makuu na maajabu. Yeye habadiliki, ni yule Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yoshua, Mungu wa Petro, Mungu wa Paulo na Sila. Tafakari mtoto wa Mungu na uwe imani. Basi ya machache kusaidie tujue kwamba mara nyingi ametuokoa kifoni, ametuokoa katika shida, ametuokoa katika matatizo mbalimbali. Na ndio maana nimependa neno hili niiseme. Neno hiyo mstari wa 7 nasema, uwe na utulivu mkuu e nafsi yangu, maana Mwenyezi Mungu amenitendea mema. Uwe na utulivu mkuu e nafsi yangu, kwa maana Mungu amenitendea makuu. Mungu anaonilinda, Mungu anaonilisha, Mungu anaoniepusha na ajali ibilisi na kwa ameandaa. Mungu anaoniokoa kifoni ambacho ibilisi na kwa ameandaa. Utukufu na heshima ni vyake. Sijui wewe unamkabiza utukufu nani? Unamkabiza utukufu nani? Lakini mimi ninasema utukufu na heshima ni vya Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kulala kuamuka kama Zaburi ya 4 sura ya 4 ule mstari wa 8 unavyosema, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunalala usingizi, tunalala kama wafu, lakini Mungu ndiye anatulinda na kutuamsha. Yeye kuwazungumzia watoto wake katika usingizi. Tumusifu Yesu Kristo. Leo umetumwa mtoto wa Mungu kumrudisha shukurani Mwenyezi Mungu. Basi haya machache kusaidie. Unavyomshukuru Mwenyezi Mungu, unaingiza baraka ndani ya maisha yako. Milango inayokuwa imefungwa inafunguliwa. Unavyojitoa, unavyojiachilia kwa ajili ya mwengine, unavyojinyima kwa ajili ya mwengine, ni baraka. Endelea usaidia, unga neno la Mungu endelee kusonga mbele. Mara ngapi unatoa shukurani? Mara ngapi unawaunga mkono? Mara ngapi unatoa sadaka? Mara ngapi unaunga mkono watumishi wa Mungu? Endelea kutafakari matendo nayoyafanya, na ndiye atakutangulia. Ukitenda uovu, yale unayoyatenda na tena ndiye atakufuata na siku ya mwisho ya kuondolewa katika ulimwenguni huu. Uendelee kutafakari. Utajiri uko nao, mambo uko nayo, kama uyafanyishe kumpendeza Mwenyezi Mungu, ufikiri kwamba yatabakia mahali hapa. Kila wakati ninasema, nimekuja mikono tupu ulimwenguni, nitarudia kwa Baba mikono tupu. Hasikuwe sikuwe utajiri wako, isikuwe uheshimiwa wako ukuzuie kuweza kutenda mema. Wewe uliopewa kusimamia wengine, omba Mungu akupe hekima na ufahamu wa kuweza kuwasimamia, wa kuweza kuwaongoza. Usifutafute faida yako mwenyewe, lakini tafuta faida ya wengine kwa ajili ya utukufu wa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ongoza kwa hekima, Wewe uliopewa kutunza kondo, tunza kondo kwa hekima na maarifa atoke kwa Mwenyezi Mungu, siyo maarifa ya kwako, akili ya kwako binafsi. Kubali kumkabidhi Mwenyezi Mungu Abrahamu na Isaka, akujalie Roho Mtakatifu wa maarifa na hekima, ili uweze kulisha kondo kwa utulivu na unyenyekevu, kwa maarifa atokaye juu kwa Baba. Tumusifu Yesu Kristo. Ujumbe huyu mtoto wa Mungu kusaidie, na uweke ufunge ndani ya moyo wako, na utazidi kusaidia milele. Amina. Na tunafikia wakati wa kwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Tunafikia wakati wa kuomba. Twende mbele za Mwenyezi Mungu. Usijiachilie mtoto wa Mungu. Mahala ambapo umeshindwa mwezi wa pili, mwambie Mungu, huyu ndio mwezi wangu. Huyu ndio mwezi wangu. Unakubali kumwambia hilo kwa imani. Inawezekana wewe ni mutasa. Inawezekana wewe ni mutasa. Inawezekana walikwambia utajifungua salama mwezi huu. Inawezekana wamekwambia mtoto wako iko vibaya na una apartment katika mwezi huu. Nataka nikwambie, weka imani. Hakika yale uliambiwa umeambiwa, lakini nimekwambia nilisema katika Zaburi ya 135 mstari wa 5 hadi 6, Mungu kufanya nalolitaka mbinguni, duniani, chini ya dunia, vilindini au chini ya baharini, ni Mwenyezi Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kama naamini hilo, mimi ninajua uwezo na mamlaka ya damu ya Yesu. Tunaenda basi kushukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na baadaye tuinue mahitaji tena. Tumshukuru kwa yale ametutendea makubwa, aliyotutendea makubwa ambayo hatuwezi kumaliza kuyataja. Ametutendea mengi zaidi. Yeye ni Mungu wenye nguvu na mamlaka, na yale atakapoweza kututendea katika mwezi huyu, tumkabidhi basi, asimame mwenyewe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, ninasema asante kwa ajili makuu na maajabu uliyotutendea mwezi wa pili. Tunasema asante kwa wale ambao uliwaponya. Tunasema asante kwa wale ambao umewapa kazi. Tunasema asante kwa wale uliwafariji. Tunasema asante kwa wale umewatendea makuu na maajabu ambao hatuweze kuelezea. Tunasema asante kwa yale yote tena umetutendea. Tunasema asante kwa kutuwezesha tena. Tunasema asante kwa wale umewepusha na vifo vya ajali. Umewaponya magonjwa ambayo kwa binadamu alikuwa anaonekana kwamba haponi. Tunasema asante Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako. Ushukuriwe Mungu wetu Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa kuna yatenda ni makubwa, ni ya ajabu. Asante kwa ajili ya baba huyo. Asante kwa ajili ya mama huyo. Asante kwa ajili ya kijana huyo. Asante kwa ajili ya binti huyo uliyomtendea makuu na maajabu katika mwezi wa pili. Ninakushukuru kwa yale ambayo siyafahamu, siyajui. Umenitendea mimi binafsi. Umeyatendea tena watoto wako wa kiume na kike kutoka katika mataifa tofauti. Tunasema asante. Kuna mengi zaidi Baba umetutendea tusiyoyafahamu. Tunakurudisha shukurani na utukufu ikurudilie. Tunasema asante tena kwa wema wako. Kulala kuamka ni kwa neema yako tu. Tunasema asante kwa pumuzi. Pumuzi unayotukabidhi Baba. Sisi tunaamini kwamba kulala na kuamka ni kwa neema yako. Basi tunasema asante pamoja na watoto wako kutoka mataifa tofauti. Shukurani zikurudilie Baba. Katika shukurani tunaokabidhi mwezi huyu wa tatu. Ukuwe mwezi wa mafanikio, ukuwe mwezi wa afya, Ukasimama hatuweze bila wewe. Ulimwambia mtumishi wako Yoshua, nami niko pamoja nawe. Uwe pamoja nami, uwe pamoja na msikilizaji wangu, uwe pamoja na yule wote ambaye amejinyenyekesha katika muda na saa hii, katika shida na matatizo, tunakuhitaji tukuwe pamoja na wewe. Mose akasema, Baba, hakika nisipokwenda pamoja na wewe nisiende, na katika mwezi huyu tusipokuwa pamoja na wewe hatuweze jambo lolote. Tunakuhitaji mwezi huyu wa tatu. Tunaomba uwe mwezi wa mafanikio, uwe mwezi wa uponyaji, mwezi wa kujibiwa, mwezi wa kukurudilia kwa moyo wote, mwezi wa kujitoa, mwezi wa huruma, mwezi wa kurudilia, wa kusogelea, kama alivyo katika mwezi huyu wa siku 40. Baba, tunaomba rehema yako, tunaomba huruma yako, tunaomba utupe moyo wa huruma, tunaomba utupe moyo wa kuonea huruma wengine, tunaomba utupe moyo wa kuwajali wengine, moyo wa kutubu, moyo wa msamaha katika mwezi huyu ambao mwezi wa tatu na mwezi tena uko katika hizi siku 40, tukuone Baba. Asante Mungu wetu. Na katika siku ya leo ninawakabidhi tena walio wagonjwa waliokuja mbele zako, wakilia wakitoa machozi kwa ajili ya magonjwa tofauti. Ameshika mapua yake, ameshika kifua chake, ameshika ziwa lake, ameshika tumbo lake, kwa kuwa yeye ni mtasa, ana maumivu. Ameshika mahali ambapo anaumia kwa ajili ya stoma. Wagonjwa wa kifafa, wagonjwa wa mafigo, magonjwa tofauti ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya vidonda na maumivu mengine ambao hata hajui anaumwa nini, lakini mwili umechemuka, anasikia maumivu. Hospitali wadakta wamepima, wameenda sehemu zote, hata wameenda hata kwa waganga wa kienyeji wameshindwa, lakini wameamuru kukutegemea wewe. Ninaomba onekane Mungu wa Abrahamu na Isaka kama ni wewe, onekane kama wewe ndio Mungu. Basi ninaomba achia mkono wako Bwana, damu yako Yesu Mesia ninaita. Siite damu ya mnyama, siite damu ya mbuzi ya ng'ombe, lakini naita damu yako Yesu Mesia iliyodondoka msalabani, damu yako katika tarehe ya kwanza ambayo inene mema juu ya mtoto wako huyo wa kiume na kike, ya binti huyo, baba huyo, mama huyo, kijana huyo. Naita damu yake idondoke tumbo lako, tumbo la mama huyo, tumbo la baba huyo. Damu yako Bwana Yesu endelee kutiririka. Darika sakoroko sikirika tarakata korokotiki rika takorokotaka. Damu ya Yesu nagusa, damu ya Yesu napita mahali pale unalala. Damu ya Yesu nagusa mkono wako. Ita damu ya Yesu mama, ukikona maumivu ita damu ya Yesu ndani ya tumbo lako. Ita damu ya Yesu kufungulia milango. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ndani ya ofisi yako. Ita damu ya Yesu ndani ya duka lako. Ita damu ya Yesu nene mema, inavunja, inateketeza. Ni damu ya Yesu inaponya, inasafisha. Damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu ya Yesu Kristo Nazareti inafunga milango yote ya kuzimu, inafunga mamlaka ya kuzimu, inafunga ibilisi, inafunga wamalaika wake wote, inateketeza. Ni damu ya Yesu, milango ya kuzimu inafungwa, milango ya kuzimu inafungwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante damu yako Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mikasa koroko sakarita koroko tiki rikasa koroko tikarakasa roko takarika tiki rika sikaraka sako. Damu ya Yesu inamiminika, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inakausha vidonda hivyo, damu ya Yesu inakausha vidonda vya tumbo, damu ya Yesu inaweka salama mtoto wako ndani ya tumbo, damu ya Yesu inakuponya, inaondoa kuchemka kwako, inaondoa kifafa hicho, inaondoa pepo hiyo, inaondoa pepo ya imekufunga. Damu ya Yesu Damu ya Yesu, endelea kutiririka damu ya Yesu, endelea kuponya mkono wa mama huyo, ponya mkono wa mama huyo, ponya macho ya mama huyo, baba huyo, kijana huyo, ponya tumbo lake, ponya kiuno chake, ponya mgongo wake, ponya ndani ya ziwa, mfanye operation. Kansa sio kitu, kansa sio kitu. Kwa damu yako Yesu, ninaita damu yenye nguvu, si damu ya mnyama. Damu ya Yesu inadendoka, damu ya Yesu inaendelea kuponya, damu ya Yesu inapita, ni damu ya Yesu Nazareti, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pita ndani ya mkono wa mama, pita katika mguu wa kushoto huyo, pita ndani ya mguu ambao umevimba, teketeza nguvu za kichawi, teketeza katika muda na saa hii. Ninavunja na ukatakata, ninavunja na ukatakata, na ibilisi ajua asikie muda na saa hii, na wamalaika wake. Hauna mamlaka juu ya mama huyo, hauna mamlaka juu ya baba huyo, hauna mamlaka juu ya binti huyo, hauna mamlaka juu ya kijana huyo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, endelea kutenda makuu na maajabu. Jiachilie mbele za Mwenyezi Mungu, nyamanza kimya, achia damu ya Yesu endelee kupita katika utulivu. Achilia damu ya Yesu tuendelee kumiminika, inashuka, inaponya, inafungua vifungo, inakurudisha uhuru, inakuweka uhuru, inakuweka huru, inakurudisha amani ndani ya ndoa yako, inakurudisha amani ndani ya ofisi yako, inakurudisha amani mahala ambapo uliona kwamba hautashinda, itakurudishia haki yako. Mahala ambapo ulikuwa umenyang'anywa haki, inakurudishia haki yako mama, inakurudishia haki yako. Ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita. Endelea kuita damu ya Yesu, ita damu yenye nguvu, ni damu yenye uwezo, damu yenye ushindi, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Mwenyezi Mungu, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante kwa damu ya mwanako Yesu Kristo. Asante kwa wale ambao imeponya. Asante kwa wale ambao imewafungua. Asante kwa wale ambao itaweka huru katika mwezi huyu wa tatu. Achilia damu yako Bwana Yesu iende kutenda makuu na maajabu ndani ya watoto wako. Asante kwa wale wote ambao umewatendea makuu na maajabu. Basi nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ninakutakia asubuhi njema, jioni njema, mchana mwema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini ujue kwamba Mungu anakupenda. Zaidi kumtegemea mtoto wa Mungu. Usikate tamaa. Mungu wetu ni Mungu wenye nguvu na mamlaka. Yeye habadilike, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Amina, amina,